Karibu Tuzo Online.
Hilo ni basi la mnyama na unaona watu wanaofanya kazi hapa bandari wakiwa wameanza kulipokea kabla ya kikosi cha Simba kuwasili kutokea kule visiwani Zanzibar ambako wamecheza fainali ya Kombe la Mapinduzi. Yanga walivyokuwa wanarudi hapa walizomewa, na leo unaona mashabiki hapo linavyofika tu tayari minong'ono imeanza. Sasa ngoja tusubiri namna ambavyo kikosi cha mnyama chenyewe kitakuwa kinatoka humu ndani. Karibu sana na uendelee kuwa nasi, sisi tupo tayari kukupa update zote za kile ambacho kitakuwa kinatokea hapa bandari. Naam, na unaona mzalamu wa Simba huyo hapo lakini pia mratibu kocha Selemani Matola wakiwa wanawasili, wakuzomea wanazomea, wakushangilia wanashangilia. Na huyu mbele yako ni Aubin Kramo, nyota wa kikosi cha Simba ambaye ndio ameanza kurejea, lakini kocha msaidizi wa kikosi cha Simba pamoja na benchi zima la ufundi Kisugu yupo pia hapa Saido Ntibanzo Abdalla Hamisi huyo lakini wakuzomea huko pembeni, wakupiga makofi wanaendelea kupiga makofi hapo bandarini kama ambavyo natazama wakiwa wanaelekea wenye usafiri binafsi wanaelekea kwenye usafiri binafsi lakini wale wengine wanaelekea kwenye basi ambalo tayari lipo hapa. Unaona wengine wanapiga makofi wengine wanazomea na mashabiki wa Simba wameona sasa waongeze nguvu wakiwa wanaimba Simba Simba Simba, na mashabiki wa Yanga pembeni yao nao wanaona waongeze nguvu ya kuzomea kikosi cha Simba. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mchanganyikeni na inakuwa ngumu sana kwa walinzi ambao inabidi wawe wanawasukuma sasa kwenda nyuma mashabiki ambao wapo hapa. Benchi la ufundi tayari limekwisha anza kuingia na baadhi ya mashabiki ambao wamekwisha pita. Kisugu huyo naye akiwa anaendelea kuzunguka zunguka hapo baada ya kuwasili hapa bandarini.
Mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya Simba kurejea. Wengine wanapiga makofi, lakini wengine wakisema hao hao, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake. Simba wanarejea baada ya mchezo wa fainali dhidi ya Mlandege. Nilikujuza basi lao hilo hapo, na kwa hivi sasa ndio muda ambao Simba wanawasili na baadhi ya abiria. Unasikia watu wakiwa wanaendelea kuzomea hapo bubu, kama ambavyo ilitokea kwa wananchi wakiwa wanazomewa baada ya kutoka kule Zanzibar kutoka mapema. Na vivyo hivyo mambo leo yanaonekana kuwa yatakuwa magumu namna ambavyo wachezaji watakuwa wakipita hapa. Kwa mbali kule namuona Pasi Milioni, moja ya mashabiki wa Simba ambao ni maarufu kwelikweli, akiwa anawasili na kikosi cha Simba ambacho nacho pia kinaenda kuwasili muda huu. Mashabiki wa Simba wengi walisafiri kwa ajili ya kwenda kuanikiza hamasa kwenye mchezo wa fainali, mchezo ambao Mlandege kashinda goli moja tu na kuwa bingwa. Pasi Milioni akiwa anapita na mashabiki wakiwa wanaendelea kuzomea. Miongoni mwa mashabiki wa Simba maarufu, naye alikuwa na timu yake kule Zanzibar na sasa anarejea nyumbani. Mambo yameendelea kuwa magumu kweli kweli hapa bandarini na kikosi cha Simba imebidi kiendelee kuchelewa. Mashabiki wamechachamaa kweli kweli, wale ambao wa kuzomea, wa kushangilia, imekuwa shida kweli kweli. Kwa hiyo ulinzi umeendelea kuimarishwa ili kutengeneza njia vizuri ya Simba, kikosi cha Simba kupita, lakini mashabiki ambao wamejipanga kuzomea pia wapo wengi sana, na unaona mambo ambavyo yakiwa yanaendelea hapa. Kile Mwakitalima akiwa yeye ameamua kuamsha na vuvuzela lake. Utakumbuka Simba na kamati nzima ya hamasa hao hapo walikuwa wamesafiri kwenda Zanzibar ile ambao wazee wa kispika, na sasa kinachofuata ni wanaamsha kispika kwa maana ya ngoma na shangwe linakuwa kubwa kweli kweli, kama ambavyo unatazama hapo. Hebu mimi nikuache huo unasikiliza ngoma hizo, wanaozomea wanaendelea kuzomea, lakini wenyewe wenye nchi nao wakiwa wanaendelea na Kigoma kama kawaida kuendelea kuamsha hapa bandarini. Ehe, mambo yamezidi kuwa mazito kwelikweli, na sasa duara lile la kispika unaona likiwa limewekwa duara hapo ili kuendelea kuamsha, na wachezaji bado wengine wapo ndani, wamepita sehemu tu ya benchi la ufundi, lakini wachezaji wa Simba bado wengi wapo ndani, kwa maana ya kwamba hawajatoka hapa nje, lakini mashabiki Kigoma kimeamshwa na washabiki wanaendelea kuenjoy hapa nje ya bandari. Wazee wa kispika wanakutana na wazee wa kuzomea na wengine wakiwa wanaendelea kushangilia. Unaona hapo staili ya Misso Misondo hiyo ikiwa imetamalaki kwa hivi sasa na shangwe likiwa linazidi kuongeleka baada ya Kigoma hicho. Lakini huku upande wa pili wachezaji sasa, Ali Salim golikipa ambaye yeye alicheza penalti nyingi sana, lakini Captain John Bocco, Shomari Kapombe, Kenneth Wilson, Juma, Luis Jose Miquissone, Chasambi, Pia amepita huku Kigoma kinaamshwa, huku wachezaji wanapita na wale wa kuzomea pia wanaendelea kuzomea. Kwa hiyo imekuwa ni tafulani, kila mtu anafanya kile ambacho anaona kwake ndio bora zaidi. Karabaka huyo akiwa mpita Che Fondoh Malone, lakini pia Sem Kanute huyo, Babakar Sal huyo hapo mwamba, na huku upande wa pili huku Ahmed Ali huyo hapa bwana, wakiwa wanapita wachezaji, lakini pia yeye anashangilia naye anataka kwenda kujiunga kwenye Kigoma. Ahmed huyu hapa anasema siwezi kuacha makomando wangu, lazima na mimi niungane nao kwenye raha, tupo pamoja, kwenye shida pia lazima tuwe pamoja. Kigoma kinavyoendelea na yeye huku anaenjoy, lakini pia akiwa anasubiri kuona wachezaji wake wakiwa wanaendelea kuwasili. Mambo yamekuwa tofauti na mwanzo. Nguvu ya kuzomea ilikuwa kubwa, lakini baada ya Kigoma kutoka ni kama ile nguvu ya mwanzo imezimwa kutokana na wingi wa mashabiki wa Simba ambao wameanza kupiga kelele hivi sasa wakiwa wanashangilia, lakini wale wa kuzomea bado wanaendelea kushangilia na wa kuzomea wanaendelea pia kuzomea. Na huku ni wachezaji hao wa Simba, Jean Baleke mshambuliaji wa kikosi hicho cha Simba anampa tano semaji semaji hilo la Simba Ahmed Ali akiwa anaendelea hapo kuenjoy.
Bado kuna watu huko, bado kuna watu.